Za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati linaangazia zaidi ujio wa mkutano mkubwa wa kimataifa wa mifumo ya chakula katika bara hili la Afrika. Jukwaa hili ambalo litajumuisha watu wa kada tofauti wakiwemo viongozi wa mataifa husika, watunga sera, wataalamu wa kilimo na ufugaji, bila ya kusahau wawekezaji na wafanyabiashara. Fuatana nami Shunu na Haji. Ikiwa hii ni mara ya pili kufanyika kwa mkutano huu nchini Tanzania, ambapo awali mkutano huu ulifanyika huko mkoani Arusha mwaka 2012. Leo hii wadau hawa wa kilimo na sekta zingine muhimu zinazochangia ukuaji wa uchumi wa bara hili la Afrika wameamua kukutana kwa mara nyingine hapa jijini Dar es Salaam kujadili namna bora ya kuendesha mifumo ya chakula. Unaambiwa jukwaa hili litatoa suluhu ya changamoto zinazoikabili sekta ya kilimo barani Afrika. Hussein Bashe ni waziri wa kilimo hapa nchini.
Ni vizuri Watanzania tukajua we produce locally and we trade globally. Tunahitaji masoko, tunahitaji financing. Mtaona huu mkutano, mtaona program funding ambazo zitakuja kwenye kilimo. Lakini je, tumeshapeleka wawekezaji? Nataka tu niwaambie kwa ratiba AGRF inaanza tarehe 5 kwa ratiba. Lakini as we speak leo delegations ambazo zimekuwa coordinated tayari zimeshaanza kwenda field kuonyeshwa maeneo ambayo na possible areas.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Zaidi ya wafanyabiashara 3,000 wanatarajiwa kufika hapa jijini Dar es Salaam kutoka nchi 70 Afrika kuweza kujadili jukwaa la mifumo ya chakula ambao unatarajiwa kufanyika kesho jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam tarehe 5 mpaka tarehe 8 utaenda kutamatishwa. Daily News Digital ikafika hapa katika soko la Kisutu jijini Dar es Salaam kuzungumza na baadhi ya wadau na wauzaji wa chakula. Je, wana nini cha kusema kuhusu mkutano huu?
Tunaiomba serikali yetu, viongozi wetu wote walisimamia hilo, ila kuelewa kwamba wananchi wao sisi tutaishi vipi kwa kipindi cha ambacho kigumu sasa tunakuwa tunakipitia. Maana maisha sasa yamekuwa magumu sana kulingana na process za vyakula vimepanda sana bei. Kila kitu sasa kimepanda bei. Kwa hiyo tunawaomba wakae waliangalie hili kama sisi wananchi wao, na hata kwenye mazingira ya biashara zetu pia ndio tufanyie utaratibu ili tuweze kupata wateja, pia na mfumo mzima wa kupunguza hata bei za vyakula kidogo vipungue. Kiukweli tuna changamoto sana hiyo.
Lakini kwa upande mwingine wanadhani kwamba mkutano huu utawanufaisha kwa kiasi gani zaidi wafanyabiashara?
Nadhani hapo baada ya serikali kuliangalia hilo, nadhani kutakuwa na mabadiliko yatakuwepo. Kwa sasa hivi siwezi kuyazungumzia kama ni faida gani tunaweza tukazipata, lakini baada ya serikali kukaa na kumsikiliza kila ushauri wa kila mtu, kila mwananchi au tuseme juu ya hilo, basi inawezekana kukafanyika process ya kurekebisha na kuangalia sisi hapo baadaye tutaishi vipi juu ya swala hilo hapo ambalo litakwenda kufanyika hapo kesho.
Mali ya Tanzania kwenda nje, mali ya Tanzania kwenda Uganda, Malawi, Zambia, Kenya ni bora zaidi tukiwa wote pamoja, kwa sababu Afrika ni kitu kimoja. Tumefanana kwa ngozi, basi na hata tabia tufanane, kwa sababu itakuwa si vizuri ngozi moja lakini tabia zinatofautiana, ina maana Uafrika unaondoka. Lakini kama tumefanana kwa ngozi, basi na tabia zetu tufanane, ili Uafrika wetu udumu, uwe vizuri, tuchangiane kibiashara, kimaoni na kimawazo. Mkenya akija Tanzania anakaribishwa vizuri kwa amani, hakuna tatizo kama huyu ni Mwafrika mwenzetu. Muuganda kuja, mfano Uganda wengi wanakuja Tanzania, Wakenya wengi wanafanya biashara Tanzania, wa Malawi wanafanya biashara Tanzania, wanakuja kuchukua biashara Tanzania wanapeleka Malawi, na pia wanachukua biashara Malawi wanaingiza Tanzania. Kwa hiyo nasema kwamba kibiashara ni vizuri zaidi wakae pamoja, Afrika yote moja, tuingiliane mfano mifumo yote ya kibiashara na kimaisha na mawazo mbadala. Kimfano Tanzania ukichukua zao la korosho, zao la korosho ni mzuri sana kitaifa na mzuri kimataifa. Zamani watu walikuwa wanachukulia ni zao la kawaida, sasa hivi kila Mtanzania akishaelewa nini korosho faida yake, kwa sababu korosho inaleta lishe nzuri kwa watoto, lishe nzuri kwa mwanadamu wote. Kwa hiyo korosho Unapotengeneza unga lishe kwa kupitia korosho, basi hata nafasi ya karanga haifai.
Biashara imekuwa ngumu sana, tunashindwa kuweka biashara na ushuru uko pale pale, wanataka ushuru tutoe kwa shilingi 1000. 1000 yenyewe kuipata kwa shida, kwa sababu toka asubuhi unakuta hujauza, alafu muda wa saa 6 saa 7 naye anataka ushuru. Yaani hujanywa chai naye anataka ushuru. Ni ushuru ni lazima nitoe, lakini sasa sijauza, muda mwingine yani hata biashara yenyewe tena sina. Kwa hiyo madeni yanalundikiza. Madeni yanalundikiza. Na ukiangalia tena kuhusu vyakula, mfano kama michele sasa hivi wamesema imeshuka, lakini sisi wengine tunaona haijashuka kwa sababu michele ukienda dukani shilingi 2000 inaanzia, 2500, 2800, 3000, 3500 mwisho wao kule kwetu. Kama mimi changamoto ya kwanza niseme ukweli wangu, mimi ni Mkristo, sijawahi kula hata ubwabwa, yani kusema nipike chakula watoto wale ubwabwa. Yani juzi Jumatatu nilinunua mchele watoto wale, yani wakawa kama wanashangilia kwa sababu na wajukuu na watoto bado wadogo, wakawa kama yani ni kitu cha ajabu sana yani. Nyama sijui kwangu miaka yote kwa sababu ya kipato changu kidogo.
Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo, fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.